Kunipima, kujaribu kuchukua tu vitu zangu. Sikuwa naamini story ya daktari kama nitakuwa kipofu ama nitakuja kupoteza mambo yangu, ndio maana nilikuwa na hiyo kiburi.
Guys, welcome back to my YouTube channel. To my returning subscribers, thank you so much for the love and support you are showing me. And to those who are new here, kindly don't forget to like, share, subscribe and comment. So guys, vile tunakumbuka the story of yesterday, tulikuwa huko kwa Moza na Val na tuliweza kuona vile mambo ilikuwa na waliweza kutoka huko, waliadhibiwa na madaktari na wakaweza kutoka huko. So leo they called me early in the morning, wakaniambia they want to talk to me. Juu jana tulikuwa tumewapatia time at least ndo wakuja watuambie vile wamefika. So waliweza kutuambia me and my daktari tuweze kukuja hapa leo na tumeweza kufika mimi na my daktari. Sasa tunataka kujua what they have for us leo.
So kitu ambayo nikwambia msichana wangu, sababu wakati umenipigia simu, unajua mimi naambianga mtu na sitamtafuta yeye ndiye ataweza kunitafuta. Na kuna kitu moja huwa naelezea mtu, kwa sababu kuna kitu mtu una suppose ujue ni nini ambacho unafanya, kwa sababu unapoanza kufanya vitu ambazo hazina msimamo wala kichwa wala miguu, inakuwa jambo lingine libaya zaidi, kwa sababu kiburi huwa haisaidii. Na walitoka jana wakiwa wamejifanya. Jamaa alitoka jana, ukiona venye alitoka akajifanya hatarudi, alikuwa amefanya kiburi zaidi. Lakini mimi nikamwambia waondoke, kwa sababu hata niliwaambia sitaki hiyo pesa. Lakini nimeshangaa asubuhi ukinipigia simu ukiniambia kuwa tunaitwa mahali fulani tuweze kukutana tuweze kujua ni nini ambacho kinaendelea.
Walinipigia asubuhi na mapema.
Yeah. So vile wameweza kukupigia tumeweza kufika na tunataka kusikia ni lipi ambalo ile wanataka kutuambia, kwa sababu ni kitu la heri ja kabisa, kwa sababu mimi nimefika na tunataka kusikia ni yapi ambayo yanaendelea na tusikie ni yapi ambayo yanaendelea.
Tumeweza kufika kabisa. Habari zenu? Habari. Huyu hata ananiona kweli. Habari yako? Okay.
Sasa si tumefika, tunataka tusikie ni yapi ambayo yanaendelea, kwa sababu hatujui. Unajua wao walitoka jana wakaona na kiburi na wametoka kama wamejifanya ambao watu wako na kichwa ngumu na wametoka na kiburi. Uliona vile mambo ilivyokuwa.
Yeah.
Na mimi kitu ambacho nataka kujua ni yapi ambayo wanataka kutuelezea kutoka hapa sasa hivi.
Yeah.
Yeah. Madamu, umetuambia, umetupigia simu tuweze kukuja, mlengo ilikuwa lipi?
Lengo langu ni nishaongea na mzee wangu, vitu tunataka kurudisha kila kitu. Tunataka kurudisha kila kitu. Hizo kazi zote zenye alinifungulia boutique yote na cosmetic yote nimeshauza, na pesa yenye nimepata ni 800K. Sasa nilikuwa narudisha hiyo pesa, naomba kurudisha hiyo pesa kama atakubali. Alafu tena pesa yenye mzee wangu alikuwa ameweka kwa account, hiyo pia anarudisha. Shamba pia yenye alikuwa ameichukua ashauza, anairudisha.
Na sasa shida ilikuwa nini? Kwa nini jana angefanya tu jambo kukuwa rahisi, anafanya kiburi? Kwa sababu najua kuna kitu moja sijaielewa, kwa sababu mtu akijifanya kiburi ni kitu ambacho kinashangaza zaidi.
Na walikuwa wamekataa kabisa kurudisha hiyo pesa.
Kwa nini jana ulikuwa unafanya kiburi? Nataka kusikia mambo yako, yaani ilikuwa vipi mpaka umefikiria kuuza? Si wewe ungeacha na ukae nazo tu na ukae kwenye huko.
Kitu ya kwanza yenye nilikuwa nimefanya nikuwa na kiburi. Sikuwa naamini mambo ya daktari, sikuwa naamini mambo hii ya uganga uganga.
Mimi si mganga, mimi ni daktari.
Mimi nilikuwa nasema like mnakuja tu kunipima, kujaribu kuchukua tu vitu zangu. Sikuwa naamini story ya daktari kama nitakuwa kipofu ama nitakuja kupoteza mambo yangu, ndio maana nilikuwa na hiyo kiburi.
Na nini imefanya uweze kuamini?
Sasa juu venye macho yangu ilipotea, nimeona mambo yangu bado haijaenda vizuri, nataka kurudisha kila kitu kwa ule alikuwa bibi wangu before hajaenda majuu, nataka kumrudishia kila kitu, mambo irudi tu vizuri.
Na sasa wewe venye unasema hukukuwa unaamini. Sasa ndio mimi nauliza ni nini ambacho imekaa chini ukafikiria na umefikiria aje mpaka ukaamua kusema hapana, wacha nirudishe hizi vitu.
Na mara ya kwanza ulikuwa umekataa kabisa.
Na kama umeamini, mimi umeniamini kwa njia gani? Yeah.
Mara ya kwanza ulikataa kabisa, ukapinga huwezi rudisha.
Mara ya kwanza Mara ya kwanza nilikuwa nimekataa. Cause sikuwa naamini daktari anaweza nifanya kipofu. Wakati niona sioni ndio niliamini daktari ni wa ukweli na ninafaa nirudishe kila kitu.
Na sasa wewe ungependa kusema nini kama ungependa kuambia watu, kwa sababu ndio huyo wajue ni nini. Ehe.
Sasa mimi naweza sema like pesa yote niko nayo. Niliuza shamba.
Tushaongea na bibi yangu na pesa yake yenye yote nilikuwa nimetumia, alikuwa amenitumia iko, tamrudishia.
Sasa uko tayari?
Niko tayari.
Msichana wangu, unasikia vile mambo vile ilivyokuwa. Sasa sijui upande wako unasema vipi, kwa sababu mambo ambayo unasikia vile mambo ilivyokuwa.
Unasema aje?
Yeah.
Wamesema watakurudishia pesa zako.
Mimi kitu nasema bora tu mmenirudishia pesa yangu ikiwa complete. Mi sitakuwa na shida yoyote. Pesa yangu ndio nataka. Issue ni pesa tu peke yake.
Na sasa kama yeye anataka wewe uko na nia kukua na yeye kimahusiano ama uko na venye uko na njia gani unataka kwa njia gani? Unajua nataka watu waeleze kwa sababu watu watauliza uliamua unarudiana na yeye kwa njia ya msiri. Unajua siku hizi mapenzi unapata mtu anasema anawachana na mtu fulani, baadaye anarudiana na yeye tena, unarudi anaanza kulia.
Na kumbe mnarudiana tena.
Sasa unajua siku hizi tunataka watu wengi wanataka kujua msimamo wako ulikuwa ni upi.
Eh.
Ni pesa tu na vitu alafu mrudiane, ama ulikubali kukuwa bibi wa pili ama nini?
Mimi siwezi kubali kurudiana na yeye.
Aha.
Yeye nimemwachia huyo mke wake mwenye walisema wamefunga ndoa, ndio nimemwachia.
Aha.
Mimi tu pesa yangu ndio nataka. Yaani kitu nataka ni pesa yangu peke yake. Ndoa sitaki.
Hutaki mahusiano na yeye tena.
Na sasa
Sitaki mahusiano yoyote na yeye.
Na sasa mi nauliza aje, unajua bwanako ameingia kwa huyu mwanamke, wewe ulifanya tendo la ndoa na huyu mwanamke ambao ulikuwa unasema bebu, unamuita bebu, yeah?
Eh, eh, ndio.
Mshafanya tendo la ndoa. Sasa uko na uhakika kabisa ulikuwa una date huyu mwanamke ama mlikuwa mna kimapenzi na yeye?
Aha. Nilikuwa na mdate.
Mlikuwa na yeye?
Yeah.
Na mbona alikana mara ya kwanza?
Madam, sasa mbona jana ulikuwa unakataa? Kwa sababu unajua kuna mambo ambayo inatakana ikae sawa.
Mbona ulikana mara ya kwanza?
Pengine unajua heri useme hapa tuweze kujua, kwa sababu huyu anaye atajua kuna kitu ambacho si cha kawaida. Sasa wewe nia yako ni yapi? Unaachana na huyu unataka kuenda na huyu. Juu bado ukienda kwa huyu umeingia kwa familia ya huyu. Sasa hiyo ndio kitu bado inashangaza. Aha.
Nimeona tu acha tu niseme tu kweli.
Aha.
Tulikuwa na yeye na uhusiano na mapenzi na yeye.
Aha.
Sasa hivyo tu, ni hivyo tu.
Na sasa vile
Kila kitu
Sasa mara ya kwanza ulikuwa unasema ni rafiki.
ni venye sikuwa nataka kuachana na mzee yangu, na alikuwa ashapeleka kila kitu kwetu, wazazi washaonana, unaona sasa kitu kama hiyo. Na sasa sikuwa nataka kitu kama hiyo ifanyike. Sasa nimeona acha tu niseme tu kweli, ndio sasa kila kitu iende vizuri, iende vizuri.
Sasa ukaona utumie brother yangu.
Hata si eti hata nilikuwa namtumia, mimi sikuwa namtumia.
Sasa ujule nyamaza.
Sikujua hata ni brother yako.
Sawa, si hata mi hukukuwa unanijua. Lakini sasa juu yeye alikuwa amepeleka mahari kwenyu, hukuwa unataka kumwacha, ukaona ucheze na yeye. Kwa sababu sasa yeye
Si ndio?
Na huyu ndugu yako kwanza hata hakukuwa anajua anachitiwa.
amelipa mahari.
Ah, sikuwa najua.
Eh.
Eh,
Hakuwa anakuonyesha vitu weird weird.
hakuwahi nionyesha. Mi hadi nilishtuka sana kumpata.
Na wewe ni na wakati ulikuwa mumekaa na yani umejuana naye kwa muda gani? Unajua pia ni vizuri ndio tujue mlikuwa mmejuana kwa muda wa mwaka moja, mwaka moja na nusu, ama hiyo miaka 2 mlikuwa bado mko na yeye, ama muda gani?
Ilikuwa mwaka moja na nusu.
Mwaka moja na
Mwaka moja
Yeah.
nusu.
ndio mmeweza kukaa na yeye.
Yeah.
Sasa wakati anapata hizi mimba akitoa za yenye alikuwa anatoa, alikuwa anapata hizi mimba.
So
Unajua sasa hapo ndio kuna kizungumkuti. Ya,
Hata hapo sasa hujui hata mimba ni ya bwana boyfriend yangu ama mimba ilikuanga
So ulikuwa una wa double deal. Eh, huwezi jua ama ni ya huyu.
Ni yangu.
ya huyu, huwezi jua hata ulikuwa unatoa mimba ni ya nani unatoa.
Eh, huwezi jua
Mimba yenye nilikuwa natoa ilikuwa ya huyu.
na wewe ulikuwa unajuaje mimba ni ya huyu? Kwa sababu ulikuwa
ni ya huyu.
Ndio ulikuwa una date.
kimapenzi.
Eh, juu ulikuwa una
Ulikuwa kimapenzi.
Na yangu ilikuwa
date huyu at the same time.
Utajuaje mimba ni ya huyu?
Ya huyu tulikuwa tunafanya naye kimapenzi bila kutumia protection. Lakini ya huyu tulikuwa tunatumia protection.
So mlikuwa mnatumia protection
Wewe.
Sasa bro, ulikuwa unatumia protection na yeye.
na ulikuwa na uhakika.
ah, nadanganya. Nadanganya.
Mbona hatuwaelewi hapa?
Ama pengine mlikuwa mnanunua hiyo protection mnatumia mkiwa ikifika wakati mmemaliza mnatoa, ama pengine mkitaka kuanza tena mnatoa protection.
Kuna wakati bado wameniambia ako na mimba yangu.
Aha. Aha.
Sasa mimi najaribu hadi kumpeleka mahali atulie, unaona?
Eh.
Lakini wakati nasikia alikuja tu akatoa.
Eh, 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 eh.
Na bado mlikuwa mnaendelea kimahusiano.
Eh, tulikuwa tunaendelea kimahusiano.
Eh. Na wewe ukakubali tu mimba yako itolewe.
Sasa sikuwa najua kama anani cheat na huko nje. Eh.
Na sasa wewe unaona huyu mwanaume ndio maana nakwambia ni mshenzi,
Wewe.
So inamaanisha mimba mbili ni yako, moja ni yako.
kwa sababu mwanaume angevumilia angoje bibi yake, angengojea bibi yake angoje, angengojea bibi yake, angekuwa na hii shida.
Angepata hizo masarakasi zote.
Lakini sasa hivi unaona Anajaribu mpaka yani wanatumia yani mpaka bibi, yani mpaka ndugu ya bibi yake anakuja kwa nyumba yake anachukua bibi ya huyu. Yani mambo imekuwa complicated sana katika hii maisha ya sasa.
Very complicated.
Mambo ime complicated kabisa. Eh?
Mambo ni ngumu sana daktari.
Mambo ni ngumu, wewe ndio unataka ikuwe ngumu kwa sababu ungevumilia hii yote ingetokea.
Nimeona makosa yangu na ndio maana nimeamua kurudisha kila kitu.
Na wewe ungetaka aje kuambia huyu mwenye ambaye ulikuwa unaishi naye?
Mwenye ulikuwa unakaa naye mara ya kwanza.
Ya, nimemwomba msamaha na kwa kuwa kila kitu alikuwa nataka atarudishi, nitampea.
Na wewe ulikuwa unataka kurudiana naye kimapenzi kwa sababu nimeangalia na nimeona akili yako inataka kurudiana naye kimapenzi.
Hapana, nataka tu ku remain my wife. Sitaki story yake.
Wewe uko tayari na venye unavyozungumza?
Si jana ulimwambia unataka kuwe your second wife?
Nilikuwa nimemwambia kuna option mbili, ila kuwa my nanny or my second wife.
Wewe.
Na bado uko na hiyo tu roho ya kusema hivyo.
Bado
Bado uko na kiburi.
Unajua umerudisha mambo ya jana.
Sisi tunakukumbusha kwa sababu kila ambacho ulizungumza kwa kutoka kinywa chako.
Lazima tukukumbushe. Juu jana ulikuwa unazungumza na kiburi sana.
Hata nilikuwa na kiburi, lakini sasa hivi nimenyenyekea.
Right.
Nimeshaamua kumpea kila kitu. Nimeshaamua like kila kitu alikuwa akitafuta huko Ulaya apate hapa, aweze kupokea.
Sasa wewe kwa nini unajua vitu mimi nashangaa ni ile mnatumia mtu. Na ukitumia mtu unatumia kwa njia mbaya. Wewe mwenyewe bibi yako ameenda kutafutia na amekuamini na unasikia alikutoa kwa strict, amekuosha, amekutengeneza, umeonekana, umekuwa mrembo.
Akamvaisha.
Ama umekuwa msimu, umekuwa mwanaume umeonekana.
Handsome.
Sasa wakati umeonekana, umeona kuwa uweze kuoa mwanamke mwingine. Mwanamke ambao unaoa naye pia ako na nia yake. Unajua kuna katika hii maisha vitu ambazo mapenzi yanakuzunguka hivi. Wewe unasikia aje sasa hivi bibi yako alikuwa anatoka mapenzi na mtu mwingine. Akirudi jioni ako na wewe.
Ungesikia aje?
Tena mnafanya mapenzi. Akitoka asubuhi tena anaenda anazunguka anaendelea na mtu mwingine. Sasa wewe ungesikia aje kama hata ni wewe akili yako vile iko? Wewe unafikiria hiyo ni kitu inakusaidia kwa njia gani?
Hiyo si kitu yote inanisaidia kwa hadi nilishtuka sana kusikia like bibi yangu wanadate na brother ya mwenye alikuwa my girlfriend before aende huko majuu.
Na sasa uko na nia gani? We nia yako iko nia gani?
Nia yangu nia yangu tu ni ku stand with my wife cause that pia amestand na mimi kwa hii time ngumu.
Sasa una stand na yeye na alikuwa amekucheat.
Kataa nitamforgive cause
We.
hadi mimi na over forgiveness huko cause nilikuwa nimetumia pesa.
Kwa sababu hata venye tumekaa hapa kuna kitu ambacho naona. Huyu mwanaume na atatudanganya anasema ana. Huyu mwanaume atasema ana huyo mwanamke. Lakini kuna mwanamke ako na mimba yake sasa hivi.
Hey.
Na hiyo mimba nimeona ni ya miezi 4.
Hey.
Hiyo mimba ni ya miezi 4. Vile tunaongea hapa sasa hivi.
Val, unasemaje na hiyo?
Mimba ni ya miezi 4.
Yaani wewe sasa uko so productive. Yaani kupeana mimba huku na kule.
Hata ninaona huyu mwanamke ako njiani anatutafuta.
Yaani kuna mwenye ako na mimba yako miezi 4 na mimi nimetoa 3.
Mimba gani? Hakuna mimba yote, hakuna mimba yote, hakuna mimba yote iko niko
Spam donor, spam donor.
Pamdona.
na ako wapi akuje
Kabisa huyu ni spam
Hey.
atolewe?
donor.
Ako wapi?
Yenyewe kwa mtaani wewe.
Nataka kumuona.
Wewe usijali juu mimi atakuja.
Sasa utamuonaje na uoni?
Mimi unajua nimeangalia ninaona kuna mtu ako anatembea. Na huyu mwanamke ninaona anazunguka sana.
Yaani sasa wewe ndio fertile huku hivi, wewe ndio
Anakutafuta.
Nakwambia.
Mimi hata miscarriage moja hivi sijapata.
Yes, haya amepea wawili.
Na mimi ndio nimekuwa nikispend.
Nimetoa 3. Jutaki kuwa baby daddy.
Babe, hakuna something like that.
Na sasa nasikia kuna mwingine mwenye ako na mimba yako miezi 4.
Unadanganywa. Unadanganywa.
Kuna mtu ako na mimba miezi 4. Na atakuja.
Ooh.
Na muda usiokuwa mrefu huyu mwanamke atakuja. Na msijali
He.
Sijawa street.
kwa sababu nimeweza kuangalia hata sasa hivi
Miezi 4.
huyu mwanamke ako njiani.
Wewe.
Huyu mwanamke ako njiani na anakuja.
Acha afike, acha afike nimuone.
Na anakuja. Kwa sababu
Acha huyo mwanamke afike tumuone, tuone
Acha afike.
Pia wewe unataka kumuona?
Afike, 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 afike.
a new lady in town.
Ni kuwapanga tu, ni kuwapanga tu na wapanga.
Eh?
wewe
Yaani yeye sasa amekuwa spam donor, apeani huku apeani huku, huku anakula pesa ya wengine akitu. Sawa, haina shida, tutamuona huyo mwanamke.
kitu mimi nakuuliza, kwa nini ufanye hivyo? Uko na bibi kwa nyumba unamwambia atoe mimba na uko na mwanamke mwingine nje na bado unakataa unasema una mwanamke nje.
Mwanamke mwingine ng'ambo.
Na akitokea utasema nini?
Ulikuwa na pesa.
Mwanamke atokea, bado sijaamini kuna yeye.
Eh?
Sijaamini kuna yeye.
Hujaamini kuna mwanamke na bado unakataa.
Na anakataa kabisa. Huyu kijana ako na kiburi.
Unajua hakuna kitu mbaya kama kiburi ama kitu ambayo inaonekana ama kitu ambayo inajionyesha, kwa sababu unakuja unafanya vitu ambazo hazieleweki.
After all yenye umeona kwa macho na macho sahii hauna macho ya kuniona, hata hujui nimevaa nguo ya kala gani. Na bado unadanganya hapa. Hautaki usaidizi.
Si wewe nimekuja kukurejeshea kila kitu yako.
Hataki. Wewe umekuja tu
Kila kitu
Sasa mbona unasema
kumrejeshea.
inaonyesha ndio uko na 800K.
uongo? Si useme uongo juu hata si unatuwestia time. Tuna hizo vitu zangu najua nitapata. Niko 100% sure nitapata, lakini usituwestie time hapa. Sema ukweli kama uko na mwanamke mwingine umepeana mimba huko nje.
Anakataa.
Ushachezea msichana wenyewe hapa.
Amesema anajua haina haja aseme ukweli.
Anakataa.
Yeye juu amekataa.
Iko ama
Eh.
Wacha amekataa.
Acha mambo jitokeze.
Juu mimi nimeshaona, sio mwanamke mwenyewe atakuja kusema hii mimba ni ya nani. Na yeye mwanamke atakuja aseme.
Na ye mwenyewe ndo atatueleza.
Kwa sababu hii vitu ambayo anafanya ni vitu zingine za kushangaza zaidi juu anafanya nini?
Mm.
Nini ambayo
Mm.
Huyo mwanamke mmlete hapa.
kinamsaidia? Ni nini ambayo inakusaidia?
Walikuwa wanacheza andapiro.
Na huyu mwanamume ni secretive sana.
Yaani bado ako na ile kiburi
Jana
Anacheza andapiro.
yenye alikuwa anatunini jana ati huyo mwanamke aletwe hapa. Na deep down anajua.
Unavarishwa na sister yangu, mimi navarisha dem yako.
Wewe nyamaza wewe kwanza, nyamaza. Kwanza
Oh my
We
nimesikia ulikuwa unacheza na bibi yangu.
God.
Huyu bibi yangu alikuwa wife yangu.
Ti wife yako, wife yako na mimi mimi hakuna kitu sijapeleka kwao na unasema ati ni wife yako.
Kwanza hapo pali yuko hata aoni mwenyewe aoni.
Hata kama sijapeleka, as long as ni mimi nilikuwa namvarisha, kila kitu alikuwa anataka nilikuwa nampea.
Umemvalisha na mimi nimekwambia nilikuwa nimemwekea like boutique.
So lakini nimekuja kushtuka sana. Wewe shemeji yangu,
tena
Shemeji tena.
Yaani shemeji tena
shemeji na
Shemeji tena.
ni mnashare tena.
Shemeji tunagongeana.
hata iele na
Ai, mambo yenu ieleweki bana. Hii ni abomination.
hii ni ngumu sana.
Hiyo ndio mimi ndio nimekuambia.
Hii ni ngumu.
Na huyu mwanamke wacha akuje.
This guy is so secretive kabisa.
Na yeye mwenyewe atasema. Na mimi hiyo ndio kitu ambayo mimi nataka kujua na nataka kujua
Mm.
Yaani watu wanapenda.
si ajione.
Na unajua kitu inanishangaza,
Eh.
aambii mke wake na ndo anasema anampenda kabisa.
Hajaniambia chochote, hajaniambia.
Amwambii toka jana,
Alafu unajua pia wewe umedanga, ona wewe
Wanaungana, pia wao wanaungana mkono.
akumwambia
unatoa mimba na kuna mwenye bado anaweka.
ako nayo.
Tunasimama na hawa
Na anadanganywa
Wewe sasa ungekuwa na watoto watatu.
Sasa mbona
anapendwa.
simama na hawa.
sasa unidanganye? Mbona sasa unidanganye?
Na unadanganywa unapendwa na unakubali.
Si uniambie ukweli. Unanificha vitu zingine utaki kuniambia.
Wacha huyo mwanamke nimlete.
Wanaungana mikono wote wawili.
Ha.
Wacha huyo mwanamke nimlete.
Wonders shall never end.
Wanaungana mikono wote wawili.
Kabisa kabisa.
Hey.
Unasimama na wewe unasimama saa hizi sasa simama na kipofu wako.
Wacha nimlete huyo mwanamke.
Hata anashindwa atasimama na nani.
Kipofu wako saa hizi.